Na napenda kusema kwamba Tume ya Vyuo Vikuu inapenda kufahamisha umma, taasisi za elimu ya juu na wadau mbalimbali wa elimu ya juu ndani na nje ya nchi kwamba dirisha la udahili kwa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2021 2022 limefunguliwa rasmi. Na hapa tunazungumzia lile dirisha kubwa. Tulianza na dirisha dogo kwa wale ambao walikuwa wahitimu wa diploma na certificate zingine ambazo na zenyewe zinatumika katika udahili, lilianza tarehe 15 Juni. Lakini leo ninazungumzia lile dirisha kubwa ambalo linaanza leo tarehe 12 mwezi wa 7 2021. Na tumewahi kidogo, lilikuwa lianze tarehe 15 lakini linaanza leo tarehe 12. Hii inafuatia kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha sita ambayo kama mnakumbuka yalitangazwa mwishoni mwa juma lililopita. Kwa hiyo kwa sababu yametangazwa matokeo ya kidato cha sita, na sisi tumeona kwamba tuanze mapema ili kuwapa wahitimu muda zaidi wa kuweza kutuma maombi yao katika vyuo wanavyovipenda. Kwa hiyo dirisha hili limeanza leo tarehe 12 mwezi wa 7 2021 na litakamilika tarehe 5 mwezi wa 8 2021. Sasa tume inaendelea kuwahimiza waombaji wa udahili kuendelea kupata taarifa rasmi. Wapate taarifa rasmi kutoka katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, lakini pia kutoka katika tovuti ya vyuo ambavyo wanapenda kujiunga. Sasa katika vile vyuo wanavyopenda kujiunga, zaidi ya taarifa za program mbalimbali wanazotoa kupatikana katika tovuti zao, lakini pia vina madawati na namba za simu ambazo wametoa. Kwa hiyo huko ndiko wanaweza kupata taarifa rasmi. Lakini pia nitoe wito kwa wadau mbalimbali wakiwemo wazazi, wakiwemo vijana ambao wanataka kujiunga na masomo ya vyuo vikuu kwamba kuanzia tarehe 26 Julai mpaka tarehe 31 Julai tutakuwa na maonesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia ambayo yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Katika maonesho haya vyuo vya elimu ya juu vyote na wadau mbalimbali wakiwemo bodi ya mikopo ya elimu ya juu na taasisi zingine watakuwepo pale. Kwa hiyo ni fursa pia nzuri kwa wale wanaotaka kujiunga na elimu ya juu kuweza kupata taarifa moja kwa moja kutoka kwa wataalam kutoka katika vyuo vyetu vya elimu ya juu. Na katika fursa hii pia wataweza pia kutumia mifumo ambayo itakuwa imewekwa pale kuweza kutuma maombi yao kwa vyuo wanavyovipenda. Sasa naomba pia nitoe utaratibu wa maombi kwa jinsi ambavyo utakuwa kwa mwaka huu. Sasa kuna makundi ya waombaji, yako makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kwa wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita. Hili ni kundi kubwa la kwanza. Lakini kundi la pili ni wale wenye sifa stahiki za stashahada au sifa nyingine linganifu. Kwa hiyo wale wenye sifa linganifu au stashahada kwa maana ya diploma, hili ni kundi la pili. Na kundi la tatu ni la wale wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hapa ninazungumzia Foundation Certificate au Foundation Program ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa hiyo haya ndiyo makundi makubwa matatu yanayotazamiwa kutuma maombi yao kwa ajili ya shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu mbalimbali nchini Tanzania.